Lakini tumezungumza nao vile vile kuhusu namna gani wanaweza wakatusaidia katika kutunza mazingira yetu kwa maana ya takataka. Wao wameangalia teknolojia yetu ya takataka hapa Tanzania bado wameiona ni sio nzuri. Kwa hiyo wanasema tupeleke ujumbe nchini kutoka kwetu tupeleke kwao, uende ukajifunze namna gani takataka zinaweza sasa zikatumika katika kuzalisha nishati. Lakini kwa kuwa mradi huo ni mkubwa, wamesema wanaangalia uwezekano baada ya kuwa timu yetu imekwenda kule, pengine wao wenyewe kuja kuwekeza katika huo mradi, kwa maana zile takataka sasa zitabadilishwa, badala sisi labda kuzizika ama kuzichoma, wao wanazibadilisha ama kutengeneza gesi ama kutengeneza vile vile kuzitumia kuzalisha umeme. Kwa hiyo hayo ni moja ya mashirikiano ambayo tumeyazungumza, lakini wameahidi pia kutusaidia katika maeneo mbalimbali ya elimu ya msingi. Tuna changamoto sisi katika madarasa, tuna changamoto ya vyoo vya shule. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo pia wamelichukua na wanasema wanakwenda kulifanyia kazi. Na kifupi wametualika sasa kwamba na sisi twende tukaone na baadaye watatekeleza kile ambacho wamekiahidi. Kwenye michezo nako wamezungumza. Sisi unafahamu tuna timu ya KMCFC, tuna mapinduzi makubwa ambayo tumeyafanya katika eneo hilo, na hilo eneo pia wamesema wanaweza wakatusaidia kutupatia vifaa mbalimbali vya michezo. Lakini tuna ombi jingine ambalo nalo wamesema wanalitafakari. Tumetaka sisi Kinondoni tuwe na radio station maalum kwa ajili ya kutangaza mambo maendeleo ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo tumewaomba nao waangalie. China ni nchi ambayo imeendelea sana kwenye teknolojia pia ya habari, hilo wamelichukua, wanasema wanakwenda kulifanyia kazi. Kwa hiyo katika ziara ambayo na sisi tutakwenda kuifanya kwao, nadhani watakuwa na majibu. Lakini kwa kifupi wameomba sasa, pamoja na yote haya ambayo tumeyazungumza, wameomba tuyaweke katika maandishi na tuwatumie rasmi, na wao watatujibu katika maeneo ambao wanakwenda kukaa kule kuangalia ni moja lipi na lipi ambalo watakuwa tayari kulifanyia kazi ama kulitekeleza kwa upande wetu.
Francis Mbonika ni afisa uwekezaji wa manispaa ya Kinondoni. Ziara hii ya mashirikiano baina ya serikali ya China kupitia mji wa Lodi na sisi manispaa ya Kinondoni imekuwa ya manufaa makubwa sana katika manispaa yetu ya Kinondoni. Kama mlivyoona, wageni wetu wamekuja wakiambatana na serikali ya jiji la Lodi, wakiambatana na wafanyabiashara na wajasiriamali mbalimbali ambao wamekutana leo na uongozi mzima wa manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo nasema imekuwa manufaa kwa sababu kuna maeneo ya mashirikiano ambayo tumekubaliana nao ili wao waone zile fursa na wavutiwe kuja kuwekeza nasi. Moja ya maeneo hayo ni maelekezo au ni eneo la uwekezaji katika apartments pamoja na commercial malls. Kama mnavyofahamu kwamba tunahitaji uwekezaji mkubwa katika nyumba za kulala, tuna upungufu mkubwa wa nyumba za makazi especially katika manispaa yetu ya Kinondoni, lakini pia tunahitaji wa majengo ya biashara ambayo yanahitajika sana katika kukuza biashara katika mji wetu. Kwa hiyo wawekezaji hao wameonekana kuvutiwa kwa kiasi kikubwa kuja kuwekeza nasi katika eneo hilo, na tumeshabainisha baadhi ya maeneo ambayo watakuwa yako tayari kwa ajili ya uwekezaji huo, na tunasubiri response baada ya hapa ni vipi tutaendelea sasa katika utekelezaji wa mashirikiano hayo ili kukuza sekta ya nyumba au kwa maana ya real estate kwa ujumla, pamoja na uwekezaji katika nyumba za biashara, yani hizo commercial malls, kwa manufaa ya sehemu zote mbili, jiji la Lodi na manispaa ya Kinondoni kwa ujumla wake, kuongeza mapato ya manispaa yetu, lakini wajasiriamali wale kuzitumia hizo fursa kuongeza mapato yao binafsi. Lakini zaidi ni uwekezaji katika beach au maeneo ya fukwe. Tuna uwekezaji mkubwa sana katika utalii wa bahari ambao sasa hivi nadhani tunausikia sana. Utalii wa bahari umekamata kasi kwa kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo watalii wanavutwa kuja kwetu Dar es Salaam, hasa Kinondoni ambapo tuna beach kubwa ambazo zipo katika maeneo ya Mbweni, maeneo ya Ununio. Yote haya wanaweza kuja kuwekeza katika malazi ya muda mfupi na malazi ya muda mrefu, kwa maana ya uwekezaji wa hotel huts au vibanda vidogo vidogo, lakini na pia michezo ya maji, water sports. Kwa hiyo wao kuja kuwekeza pale, manake tutaongeza pato la manispaa ya Kinondoni, lakini pia wawekezaji pia wataondoka na pato kubwa ambalo litawasaidia katika uendeshaji wa biashara zao na ukuzaji wa mitaji yao. Kwa hiyo yote hayo ni maeneo ambayo tunaamini wamevutiwa sana kuja kuwekeza na sisi, na kwa kufanya hivyo basi gurudumu la maendeleo baina ya mashirikiano yetu ya mji wa Lodi na manispaa ya Kinondoni utazidi kudumishwa na kwenda mbele zaidi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management.
Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.